Yesu asifiwe popote pale ambapo unanitazama dunia zima. Majina yangu yote kamili naitwa Prophet Joshua. Kanisa langu ama kanisa la Bwana linapatikana Emali. Emali iko Mombasa Road. Leo niko na furaha sana kwa sababu leo ni siku ya Monday na nimeamka kutoka kwa kitanda nikiwa napigiwa simu, nikiwa mwanadada ambaye anaitwa Irene Mukei ameweza kunipigia simu. Wale ambao wako Facebook wanajua, wanamjua. Irene Mukei amenipigia simu akiwa na furaha mingi sana kwa sababu tuliweza kumuombea ama niliweza kumfanyia ibada kuhusu urejesho wa ndoa yake, na Mungu ametenda, ama Jehova ametenda. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu ambaye kawa tutaamini na tutamwamini 100% tunaweza tukasaidika. Irene Mukei anasema ya kwamba ushuhuda nimekuwekea kwa screen. Anasema ya kwamba praise God, man of God. My name is Irene Mukei, niko Nairobi. Nashukuru Mungu. My issues was in my marriage. My akaweka in brackets, My husband, sijui alikuwa anajaribu kuandika my husband started seeing another woman. After your prayers, my marriage is back. Is back. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Irene, nataka nikuombee ili huo ushuhuda ambao umetoa leo, Mungu akubariki na ndoa yako iweze kupata amani. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru kwa ajili ya Irene ambaye ameingia kwa madhabahu akatoa ushuhuda wake kupitia kwa Facebook, akaniandikia ushuhuda wake kwa comment. Bwana uliye juu mbinguni, najua mahitaji yake, najua moyo wake, unajua kinachomletea huzuni wa moyo wake. Ewe Bwana, jinsi umemrejeshea ndoa yake, ndivyo Bwana wa Mungu ninaomba ukaweze kumtendea na ukamfungulishie milango hata katika biashara yake, hata katika kazi yake. Nenda Bwana ukamsaidie na ukamtetee, katika jina la Yesu Kristo tumeomba pamoja na kuamini, amen. Niko na furaha sana na ninajua ya kwamba hata wewe ambaye uko pale nyumbani unaweza ukabarikiwa na ukatoa ushuhuda kama Irene. Mungu akubariki sana na neema hii izidi kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana ya kwamba uko pale nyumbani, lakini shida ambayo uko nayo ni kama shida kama hii yake, ama matatizo ambayo uko nayo ni uko na matatizo, labda kuna mtu ambaye ni mgonjwa. Nataka siku ya leo unijaribu kupitia kunitumia ujumbe mfupi WhatsApp, na tutaweza kuomba pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nataka wewe mtu ambaye uko pale nyumbani na unanitazama, chukua namba kwa kioo, chukua namba kwa TV, chukua namba kwa kioo, ili tuweze kuongea na tuweze kusemesana jinsi ambavyo tunaweza kufanya ili Mungu azidi kufungua maisha yako. Najua kuna mtu ambaye ananiuliza, nabii, mtu wa Mungu, wale ambao tuko mbali tutafanya haje? Ukiwa mbali na mimi sijui kama kuna mahali mbali, labda uniambie uko nje ya Kenya, lakini kama uko Kenya you are not far, hauko mbali. Kama uko Kenya unaweza kuja kanisani nikufanyie ibada usaidike. Mimi sibahatishi, nikikufanyia ibada na ufuate zile sheria ambazo ama zile kanuni ambazo Roho atasema tufanye, wewe ukifuata 100%, ukikosa kupata ushuhuda nipigie simu, kwa sababu mimi ninajua 100% lazima ushukuru. Kuna wengine ambao wanajua wanapenda kunitusi, labda wamezoea watumishi wa Mungu. It is fine, it is okay. Wewe endelea na matusi yako, wewe endelea na madharau yako, wewe endelea na mambo yako, lakini ufalme uliye juu mbinguni hauwezi kuupiga ukafanikiwa. Huwezi cheza, huwezi weka kidole yako mahali kuna mafuta ambayo inachemuka, hiyo kidole itoke ikiwa sawa. Kwoko kouka na cha chuki ili yako unyuka. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba kama kupitia kuwaamini manabii Israeli waliweza kutoka katika nchi ya utumwa.
Mimi sina shaka hata kidogo nikisema ya kwamba mimi ni nabii wa Mungu. Sina shaka na siogopi mtu yoyote wakati ambapo nasema ya kwamba nimeitwa kwa wito wa Mungu. Ungejua stori yangu na ungejua historia yangu, unaweza sema ya kwamba hakuna mtu anayeweza kufanya yale mambo ambayo anafanya kama Mungu hayupo ndani yake. Ile miujiza ambayo anafanyia watu, hakuna binadamu hata mmoja anaweza kufanya hiyo miujiza kama Mungu hayupo ndani yake. Na mimi nimekuja nikuthibitishia ya kwamba mimi ni nabii na nimeitwa na Mungu, na kinywa changu ni kinywa cha Bwana. Kama nitakunenea kitu ama nitakutangazia kitu, ninaamini ya kwamba 100% kitaweza kutendeka. Mtu ambaye unatazama ukiwa pale nyumbani, hauna kazi, hauna kazi, hauna kazi, chukua namba ambayo nimekuwekea kwa screen. Chukua hiyo namba ambayo nimekuwekea kwa screen. Ninasikia Roho wa Mungu akiniongelesha ya kwamba wewe mtu ambaye unanitazama na hauna kazi, siku ya leo nikufungulishia kazi yako. Chukua namba ambayo iko kwa screen, ndiyo namba ya M-Pesa. Nataka ushike sadaka yako, ushike sadaka yako ya 330. Shika sadaka yako ya 330, 330. Hata kama hauna 330, tafuta mahali ambapo utaipata 330. Nikufanyia ibada, ujiunganishe katika madhabahu, ujiunganishe katika madhabahu. Tuma kupitia M-Pesa ambayo nimekuwekea kwa screen, nikufungulishie laini yako ya kazi. Kazi, hata kama uko na pesa mingi aje, uko na sadaka kubwa aje, nataka 330 only, anga yako iweze kufunguka, milango yako iweze kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni ya yule ambaye anatafuta kazi. Kama una 330, it is well and okay. Kama hauna 330 na unajua hata ukikopa hauwezi pata, hata uking'ang'ana hauwezi pata, ni sawa, tuma chochote uko nayo, lakini ile nasikia naongeleshewa ni 330. 330. Kupitia kuwaamini manabii, Israeli waliweza kufunguliwa. Hata kama umenidharau kiasi gani, hata kama umenichukia kiasi gani, hata kama umedharau manabii wa Mungu kiasi gani, mimi nijaribu leo tuone ya kwamba hautakuwa na ushuhuda. Tuone ya kwamba Mungu ninayemwabudu, Mungu wangu atakuwa Mungu wako. Tuone ya kwamba milango yako jinsi ambavyo itaweza kufunguka katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Ninasikia katika laini za kiroho kuna watu ambao wananitazama ambao nitawatabiria anga yao ifunguke. Ninasikia roho ikiniongelesha ya kwamba anga yako itaweza kufunguka. Mungu akubariki sana na azidi kukutetea. Siku ya dhambi na kuanga na ibada ya one on one pale kanisani. Kwa hivyo nakukaribisha mtazamaji wangu, usikose.